Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hath ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulihi wa du'a ila al huda wa dilalata ala al khair ibtigha'a wajhi llah wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. قال تعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: الصوم جنة. أما بعد, after thanking Allah and sending peace and blessings to His beloved Messenger, we've reached in this series of fiqh classes at the topic of sawm. We've talked about some parts of sawm, the general rulings, the conditions of a valid sawm, and how we know that Ramadan has now dawned upon us. Zile vitu zinatujulisha kuwa Ramadhani ishaingia. Now we're going to talk about the pillars of sawm. This is the main thing. The pillars of sawm. Vitu ambavyo lazima viwepo ndo sawmu, yani nguzo za saum. Arkanu saum, nguzo ya kwanza, al-awwal an-niyya. Nguzo ya kwanza ni nia. And we've said this in wudu, we said this in salah, and we're saying this even in saum. Because of the famous hadith ambao tumeitaja na tuendelea kuitaja. The Prophet sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam said, innamal a'malu binniyat. Hakika si lengine. Innama, yani hakika si lengine isipokuwa kuwa amali hulipwa kulingana na nia. Amali husihi kulingana na nia. The actions are but by their intentions. So anyone who wants to fast must make the intention. And amongst the rulings of the intention, which is specific for Sawm, is that we have to make the intention the night before siku ya kufunga. The night before. Yani mtu kwa mfano usiku mzima upite na yeye hajafikiria. Because the intention, as we said, is just, the intention is something in the heart. So, for example, kesho ni Ramadhani. I have to fast, maybe. Maybe nafaa kufunga kesho. Basi leo usiku, yani usiku ule uliotangulia, nafaa kufanya nini? Nafaa kuwa nisha intend kuwa bwana mimi nafunga kesho kwa ajili ya Ramadhani. Tamam? That's enough. Na hii, we understood this from the hadith of the Prophet sallallahu alaihi wa alihi wasallam said, man lam yubayyit an-niyya, man lam yubayyit as-siyama qabla al-fajr fala siyama lahu. Man lam yubayyit as-siyama, the one who does not intend, yani halazi, he does not intend from the night. Tabyit ni kuweka kitu kutoka usiku. So Mtume anasema anyone who does not have the intention from the night, yani qabla al-fajr, before fajr, fala siyama lahu, then he does not, his sawm is not valid. Lazima to intend usiku. That's why you see, especially ile misikiti ya kitambo, wazee wetu walikuwa wakijua, maana wakisoma kikawaida, sisi tukaja, sisi tukadharau. We thought it's something, what is this? Lakini utapata especially ile misikiti ya kitambo watu wanalakinishwa. Like the imam reminds the congregation to make the intention. In some places, they don't really say it as we say it in our country. Hutosikia wanasema nawaitu sauma ghadin an adai fardhi ramadhana. No, no, no. Some of them will just say agidu niyata sawm. Like the imam reminds you, make the intention of sawm. He makes you, yani anakukumbusha. So whatever usually happens katika misikiti, baadhi ya misikiti, na inafaa kuwa ndo mengi, subhanallah, ni kuwa wale maimamu ile ni namna ya kutukumbusha. Because one who forgets, mtu ambaye atasahau kabisa mpaka asubuhi, yani ameketi usiku amesahau kuwa kesho ni Ramadhani, for example. It might happen, mtu anaweza kusema ni ngumu sana usahau kuwa kesho ni Ramadhani.
Tuache hivyo. Yawezekana mtu alikuwa mgonjwa akasema kuwa then I won't fast tomorrow because I'm too sick. Sawa, mara akachukuliwa na usingizi akalala. Akija kishtuka kabla ya alfajiri amepona, inakuwa yeye ni lazima afunge, lakini ameghafilika, he forgot because before alikuwa na intention ya kufanya nini? Ya kutokufunga because he was sick, alikuwa na ruhusa. Ikaja ikaingia alfajiri, bado haja intend. Nini hukumu ya saumu yake? Saumu yake is not sahih because he never intended. That is why unapata kwenye misikiti wengine watalakinishwa baada ya maghrib, baada ya ishai, baada ya tarawih, baada ya witr. Kama wengine wanaswali qiyamul layli pia italakini. Almuhim, it is a way of reminding the congregation that tomorrow is Ramadan, just make the intention. Tamam, the intention is a must. Atalaffuz, kutaja ile intention, kama tunavyojua kutaja ile intention si kitu cha lazima, ni sunna. Now we've talked about this in wudu and in salah. And we mentioned the hadiths that the Prophet alitamka intention, na itakuja hadithi moja kuhusiana na Ramadhani ama kuhusiana na somo baada ya muda mchache. He also pronounced the intention ya Hajj. So giasan ala dhalik, wanazuoni wakafanya kiasi. La ilaha illallah. Sasa hii yote tulosema kuwa it is a must for us to have the intention from the night before. This is if it is a fardh sawm. It is a fast that is, it is an obligatory fast. Tamam. Saumu ya lazima, funga ya lazima. That's when we have to make the intention kuanzia usiku. Lakini ikiwa ni funga ya sunna, ha? For example, mtu atafunga Jumatatu sunna, Alhamisi, Ayyamul Baydh, ha? And all these ni sunna kuweka intention from the night. Lakini mtu akisahau na aamke asubuhi before eating anything, akimake intention, it is valid. The sawm is valid. How do we know that? Why do we say this? Na hadithi ya Mtume iko very clear that the one who doesn't make the intention the night before, the sawm is not, yani the sawm is invalid. So mbona hapa katika huyu mtu ambaye atafunga saum ya sunna mwasema kuwa anasamehewa hata kama ata intend asubuhi, eh? Ikiwa mtu sasa, mfano ni mtu kawaida yeye amezoea Jumatatu anafunga, but a certain week labda hakuweza kuweka intention, alijisahau. Baada ya fajr akakumbuka, ah, leo ni Jumatatu, it is permitted aweke intention saa ile kwa ajili saum hii ni saum ya nini? Saum ya sunna. So where do we understand this or how do we know this? Naam, it is the famous hadith ambayo tulizungumzia tulipokuwa tunazungumzia at-talaffuz bin niyya, tulipokuwa tunazungumzia kuhusu kutamka nia, tulitaja hadithi hii tukasema kuwa one of the days the Prophet sallallahu alaihi wa alihi wasallam entered his house and asked Sayyidatina Aisha, hal indakum shay? And is there anything? Do you have anything? Na ilikuwa asubuhi, approximately time ya dhuha, baada yani kutoka msikitini. Fagalat Sayyidatuna Aisha fagalat, akasema kuwa hai la kuwa hana kitu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, idhan inni saim, then I am fasting, basi mimi nimefunga. Ha? Basi mimi nimefunga. It was understood from that kuwa ameweka intention wakati huo na ametamka mpaka Sayyidatuna Aisha akasikia, ndo hadithi ikapokewa. So tunajua kuwa na hadithi iko katika Muslim, amepokea ni al-Imam Muslim. Kwa hivyo tunajua kuwa unaweza, ikiwa saumu ni ya sunna, ikiwa saumu ni ya sunna unaweza kuweka intention after Fajr. No problem, you can make the intention after Fajr. Tamam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Another thing about the intention is that we should specify that we are fasting Ramadan. We should specify. Lazima tu specify. Kama ni Ramadan lazima useme, yani lazima uintend kuwa unafunga kesho because it is Ramadan. If you forget, yani useme tu mimi nafunga kesho, na wewe kwa akili yako hauna fikra kuwa ni Ramadhani. Maybe wewe kwa akili yako nafunga kuwa ni sunna, alafu kesho ukumbuke kuwa ni Ramadhan, baada ishaingia ile mchana, basi ile saum haiswihi. Yani haiswihi kwa Ramadhani. Tamam? Na lazima ajizuie, itakuja inshallah. We're going to talk about that. But generally, you have to specify that you're going to fast Ramadan. Naam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. And the intention according to our madhhab is to intend each day on its own. We have to make the intention each day on its own. Each day is a specific ibadah. Each day is a different ibadah. Siku ya kwanza si siku ya pili. So we have to make the intention each and every day. It's a must.
But some of the madhahib, hususan the madhhab of Imam Malik, you can make the intention just once. Kuanzia tu mwanzo wa Ramadhani, you make the intention for the 30 days. So our ulama tell us it is sunnah for us, watu wa madhehebu ya Imam Shafi, it is sunnah, it is recommended to intend for the whole month and at the same time to intend each day on its own as per our strongest opinion. So mtu pale mwanzo ile siku ya kwanza ata intend kwa yufunga yote. Tamam? Kulingana na madhehebu ya nani? Ya Imam Malik. Lakini at the same time ni lazima kwetu sisi aweke intention each and every day. Why does he intend kama kulingana na madhehebu ya Imam Malik? The ulama tell us he does this so that siku moja akija akisahau nia, one of the days akija akisahau nia, he forgot to make the intention, anahesabiwa kuwa amefunga kwa madhehebu ya nani? Ya Imam Malik, because he made the general intention on the first day. Yeah. Lakini hata kwa hali kama hii tumwambia baadaye kwa madhehebu yetu it is a must alipe, it is a must aqidh, yani that day. Tamam. So tujue mtu ambaye atafunga bila intention, huyu kama hajafunga. Na tumezitaja hadithi na tumeeleza masail yanayohusiana nayo. Naam. The second pillar of sawm is al-imsak anil jima' wal istigaa, is for the person to avoid sexual intercourse and also to avoid making himself vomit. Asijitapishe kwa lugha yetu. He should not force himself to vomit by either putting a finger mpaka mwisho ajitapishe. Akifanya hivyo saum ishaharibika. Na akimwingilia mkewe, if he has intercourse with his wife, the saum is batil, the saum is invalid. Immediately the saum becomes invalid. And such a person who atamwingilia mkewe, yani who has sexual intercourse with his spouse ama with his wife, and this is specifically for the husband, if he did it intentionally and alikuwa anakumbuka, si ati amesahau, he knows what he's doing, na anajua kuwa ni haramu, tamam, the sawm inaharibika, the sawm becomes invalid ijma'an by the consensus of the ulama. The sawm is invalid. And on top of that, so when we say the sawm is invalid, what do we mean? Lazima alipe, that's the first thing. Baadaye atakidhi, that's one. Then the second thing, lazima atoe nini? Kafaratul udhma. Kafaratu al-udhma. Yani lazima alipe kafara kubwa. Kuna like penalty. Penalty yenyewe, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Imma atoe mtumwa huru. Imma atoe mtumwa huru, like he should free a slave. Na hakuna slave, tafanyaje? There is no slave. These days there are no slaves. What will he do? Ama ikiwa hawezi, basi atafunga 60 days. Tamam? Imma itqu ragaba au siyam 60 yawman mutawalia. He must fast 60 days consecutively. He must fast 60 days consecutively. Just imagine. Lazima alipe. Na hizo 60 days consecutively, akiwacha moja, if he breaks, maybe he's fasted 20 days, then a break atiendele, no, ataanza mwanzo. He starts again. So we have to be wary of this. It's a very big issue. It's a very big sin. It's a very big sin. Having sexual intercourse during Ramadan is a very big thing. And this is during Ramadan specifically. This is during Ramadan. As for the person who does it while being forgetful, alisahau kuwa Ramadhani, ama alidhani labda bado ni usiku, Maybe alidhani ni usiku, labda kiza, kuna mawingu, kumefunga, so he thought it's still the night, akamwingilia mkewe, akamwingilia mkewe. This, ile somu yake inaendelea, iko sawa, haina shida. Ikiwa amesahau, tufahamu, ikiwa amefanya nini, amesahau. But mtu ambaye hakujua, alidhani si haramu, alidhani si nini, si haramu, pia si lazima afanye kafara, hatoi nini, kafara. Tamam. Naam. Na kuhusiana na vomiting, kujilazimisha kuvomit, tumesema Ukijilazimisha kuvomit, saumu yako pia inakuwa nini? Invalid. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam said, man dhara'ahu gay au man dhara'ahu al-gay wa huwa saim falaysa alayhi qada wa man istagaa falyaqdi. He said, the Prophet, that anyone who is overcome by the vomit, yani ametapika bila yeye mwenyewe kutaka. Anasemaje Bwana Mtume? Wa huwa saim, and he was fasting, falaysa alayhi qada. So it is not compulsory for him to refast, yani afunge mara ya pili, la alipe, la akidhi, it's not a must. Lakini akasema Bwana Mtume, waman istagaa, and anyone who forcibly makes himself vomit, yeye mwenyewe amejifanya afanye nini? A vomit. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said falyagdhi, then he should, anafaa kukidhi, anafaa kulipa ile saum, he should refast, anafaa kufast siku nyingine, alipe ile saum. Tamam. Meaning that mtu ambaye atajifanya a vomit, atajilazimisha a vomit, saum yake iko invalid. Saum yake iko nini? Iko invalid. Naam. As for the person who is overcome, yani ye hakutaka, maskini mgonjwa, lakini akajilazimisha akafunga, mara akatapika. The ulama say if atatapika and hakuna kitu kitarudi ndani, yani vitu vitatoka tu kisha aoshe mdomo, basi ana ruhusa aendelee na saumu. Ana ruhusa afanye nini? Aendelee na saumu. Si ati ana ruhusa, lazima ataendelea na saumu. Kama hana shida nyingine ataendelea tu na saumu. Lakini a vomit kisha kuna particles, if some of the particles go back, saumu yake inavunjika. Na hapa mtu anaweza kusema mbona mnasema inavunjika, eh? Na Mtume amesema idha ghalabahu, yani akizidiwa, if he's overcome by the vomit, saumu yake iko sawa. No, in real sense si ati vomit ndo imevunja saumu yake, la, because some particles zimerudi, basi kuna vitu vimeingia. We are not talking about the vomit. Sasa vile vitu kuingia ndo saumu yake imefanya nini? Imekuwa invalid. Ndo tumemwambia basi mtu kama huyu lazima aende, la ilaha illallah Muhammadur, lazima alipe, lazima alipe. Naam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. There are two more pillars and they are a bit long. Tutazungumzia moja kwa sasa, then we are going to let the remaining in the next classes inshallah. The third pillar of Sawm is al-imsak an wusuli ainin ila jawfihi. Is the person should avoid or should prevent anything from entering his jawf, yani undani wake, either through the mouth, I prevent anything from entering his like unaweza sema kama digestive system ama his stomach ama ndani ya mwili wake. I prevent, asikubali kitu chochote kiingie. Lakini la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lakini what we mean here ni vitu ambavyo vitaingia ima kwa mdomo ama kwa pua ama kwa masikio ama kwa tupu mbili. So anything that gets in my body through the mouth or the nose or the ears or the two private parts. For example ni dawa, because one might think private parts vipi? Kama dawa mtu akiwa ni mgonjwa na nini na nini, mara nyingine ataingizwa dawa. All that makes the sawm invalid. Immediately sawm inakuwa broken. It breaks the sawm. Sawa? As for the eye, for example, kitu kiingie kwa macho, the ulama say this does not affect, this is okay. The eye haidhuru. For example, mtu atie wanja, atie wanja. They usually mention this example, even if mtu ata apply wanja, wanja sijui kwa kizungu, afwan. When one uses wanja, ameze. Afwan, si ati ameze. Then maybe I realize that there's ile test ya wanja maybe ama rangi imekuja hapa kwenye koo, yani akajua kuwa ile wanja imetoka kwenye macho mpaka ikaingia, no problem. The ulama say no problem, and that does not break the fast. But kuhusiana na masikio, anything that enters through the ears, this breaks the fast, or the mouth, of course, min babi aula. And all this is if he does it intentionally. Ye anajua kabisa kuwa bwana lini Ramadhani mimi ninafunga, na akaenda akala. Hapa sasa ndo saumu inafanya nini? Inavunjika.
Naam, inshallah we're going to stop there. We're going to continue more on the remaining pillars. Na hii pillar ya kuingia ina mambo mingi. There are things concerning the injection, kuhusiana na sindano, kuhusiana na mtu ambaye amekula bila kujua, ameghafilika, amesahau. We are going to talk about these ahkam inshallah in the next classes. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabil.